Kwanza mimi nianze kwa kutoa pongezi za dhati kwa uongozi wa halmashauri ya Rorya. Kwa kweli nimefurahi si tu kwa ubora lakini na kasi ya kazi. Maana unaweza kuwa na kitu bora ambacho hakiishi pia mwisho wa siku kinakuwa hakina tija. Fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za udhibiti ubora, ofisi 100 zilitolewa na wizara mwezi Mei 2019 kwa halmashauri zote. Lakini hii sasa ni ofisi ya 4 kuitembelea. Tatu kati ya nilizotembelea ziko katika hatua ya msingi. Hawa wenzetu wako kwenye kupaua. Lakini nina taarifa kwamba kuna baadhi ya halmashauri yani hawajaanza hata kuchimba msingi. Sasa hii ni salamu kwa watu ambao ni wazito katika kufanya kazi yao. Wadhibiti ubora watambue kwamba wao ndio jicho la serikali katika kuangalia ubora. Sasa kama wao wenyewe watakuwa hawana uwezo wa kufanya mambo madogo madogo, wajue kwamba hata kusimamia vitu kama hivi ni sehemu ya tathmini yao. Kwa hiyo niwapongeze sana halmashauri ya Rorya, kwa kweli kazi yenu ni nzuri, iko kwenye viwango, lakini pia yani kasi yenu ni kubwa. Lakini pia niwapongeze kwamba hata fedha kwa mujibu wa taarifa niliyopewa mpaka hapo walipofikia wameshatumia milioni 59, lakini wameshalipia mabati na wanabaka ya simenti mifuko 250, 216. Na ukiangalia pia bado wanabaka ya matofali. Kwa hiyo ninaamini kwamba mpaka hata ujenzi kukamilika change kubwa tu itabaki, kwa sababu bado wanayo fedha taslimu zaidi ya milioni 97 mkononi. Kwa hiyo ukiangalia fedha iliyotumika na kazi iliyofanyika, kwa kweli ni kazi nzuri. Na hii sasa iwe ni salamu kwa watu wengine, kwa sababu size ya ofisi na material ambayo inatakiwa kufanyika kote katika ofisi ambazo tumepeleka 100 inafanana. Kwa hiyo kama kuna watu wengine wenye mikono ya udokozi dokozi wakae vizuri, kwa sababu watu waadilifu kama huyu mama hapa watakuja kufanya na sisi tuwakague vizuri mtu atakapokuwa anasema kwamba fedha haitoshi. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha wadhibiti ubora wa mkoa wa Kigoma. Tena mimi sijui hawajitakii mema, mkoa ambao waziri wa elimu ndiko anakotoka. Mambo aliyoyafanya ni ya ajabu, ni mambo ya ovyo. Waangalie wenzao, meenda kule Musoma, halmashauri ya mji wa Musoma wanafanya vizuri, walichelewa kidogo kuanza, lakini kasi yao ni nzuri na iko kwenye ubora mzuri. Kwa hiyo naamini wataendelea vizuri. Ukiangalia hapa Rorya ndio excellent kwa sababu ubora mzuri, lakini na kasi, kwa sababu tunapotoa hizi fedha tunataka ujenzi ukamilike. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadhibiti ubora wa wilaya zote ambazo zimepata fedha hizi 100 kuhakikisha kwamba ikifika Novemba 2019 nataka hizi ofisi 100 ziwe zimekamilika ili tuweze kuendelea mbele. Kwa sababu Mheshimiwa Rais hakuwa na maneno mengi kwenye elimu. Alipokuwa anazindua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Novemba 2015, alisema sentensi moja tu kwenye elimu kwamba katika serikali yake atahakikisha kwamba anaboresha elimu, sayansi na teknolojia. Na haya ndio maboresho tunazungumzia kwamba serikali ya awamu ya 5 inajenga ofisi 100 za udhibiti ubora. Hili si jambo dogo, kwa sababu hawa wadhibiti ubora yani walikuwa kama tu ni mtoto wa kambo, anakuwa anatafutiwa sehemu, unakuta wengine amekaa na mtu wa kilimo. Sasa kidogo inakuwa ni ngumu, huyu anazungumzia mambo ya elimu, huyu anaanza kuzungumzia pembejeo. Kwa hiyo hata ile ufanisi wa kazi ulikuwa ni mdogo. Lakini sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa anajua kwamba rasilimali zipo, lakini kulikuwa na mianya. Kwanza, kitu cha kwanza, njia zote za panya, rushwa, watu wanaofanya ufisadi, hakikisha anaziba. Na matokeo yake ndio tunayaona, mambo ambayo yalikuwa yanaonekana kama hayawezekani yanawezekana, na tutahakikisha kwamba halmashauri zote nchini ambazo zilikuwa hazina ofisi za udhibiti ubora tunazijenga, na hii ni kabla hata 2020. Yaani 20 na 20 kipenga kitakapokuwa kinalia, swala la udhibiti ubora hilo litakuwa halipo, ili Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli atakapoanza ngo ya pili kwenye elimu angalie mambo mengine. Wadhibiti ubora walikuwa na changamoto ya magari. Katika bajeti ya mwaka 2017-18 tumewapa magari 45. Na katika bajeti ya mwaka 2019-20 tunayo bajeti ya magari takriban 35, ambayo yote hiyo ni kuonyesha dhamira ya serikali ya awamu ya 5 katika kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu yetu na tunaiboresha kwa vitendo.